NBC Championship League. Championship League Highlights.
Katika mwendelezo wa mzunguko wa 9 wa michuano ya NBC.
Na kumbukumbu safi kwa kila mmoja baada ya sare mbele ya Ruvu Shooting, baada ya ushindi mbele ya Ruvu Shooting, kikosi cha Copco Football Club wanarejea tena hapo kwenye track kuangalia ni kwa kiasi gani ambapo wanaweza kufanya vyema katika mchezo huu wa Mbeya Kwanza. Ni Maka ama Luis
Nafasi hiyo mtanange mkali Mbeya Kwanza dhidi ya Copco Dimba ni Nangwanda sijaona kutokea katika mkoa wa Mtwara, moja kati ya mtanange wa kwanza kabisa kufungua mzunguko wa 9 katika michuano ya NBC Championship. Marefa wa mchezo ukiwa katika nafasi ya kupata kumbukumbu ya pamoja, mwamuzi wa kati ni Abdulatif Pazi kutokea Dar es Salaam, mwamuzi msaidizi nambari 1.
8. Huu ni mzunguko wa 9, tukaona atakwenda kuandikisha kwa namna gani,
Kikosi cha kwanza kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza, Mwaijibe akiongoza lango, lakini pia Baraka mara nyingi beki wa kulia, beki wa kushoto ni Pila, yeye akicheza na Salum katika eneo la kujilinda, lakini pia Shenko akicheza na Juma katika eneo la midfield na Mbembela, eneo la shambuliaji likiwa linaongozwa na Kapela, Mwajanga na Adam akiweza kutimiza wachezaji 11 katika kikosi cha kwanza.
lakini Ali Kumlaga leo akiwa bench na nafasi yake imechukuliwa na Francis Atanas Yeo.
Katika nafasi ya kupambania nafasi ya kushiriki michuano ya ligi kuu Tanzania bara msimu ujao, lakini hiyo ni line up ama kikosi cha kwanza kwa upande kikosi cha Copco, Zonge akiwa katika langoni, lakini Haule, Kilaba, Washa na Mgeta wakiweza kutengeneza back four ya walinzi wa kikosi cha Copco. Eneo la kiungo yupo Kiumbi, Katoto na Sumbi wakiwa wamekamilisha eneo la viungo watatu, lakini eneo la ushambuliaji yupo Kayongo, Segeja na Kotecha wakiwa wakikamilisha eneo la washambuliaji watatu kwa upande kikosi cha Copco.
Yuko Abdul Karim Segeja, mchezaji ambaye mpaka hivi sasa kwenye kikosi cha Copco amefunga bao 4, lakini pia Francis Washa hii leo yupo kikosini, mchezaji ambaye zamani alikuwa ni kiungo lakini hivi sasa kihudumu katika kikosi cha Copco Football Club kama
Mbeya Kwanza. Hiyo ni moja kati ya muonekano mzuri wa kuvutia kabisa kwa upande wa mkoa wa Mtwara, moja kati ya mkoa ambao umekuwa ni tulivu kweli kweli na kupata nafasi ya kuweza kutembelea wageni mbalimbali kwa sababu shughuli zake.
sehemu ambayo itakwenda kuchezwa mchezo na muonekano safi kabisa wa juu wa mkoa huu wa Mtwara roundabout.
Kipenga cha Abdulatif Paz kimeshaunguruma kwa kisha dakika 45 za kipindi cha kwanza unapata vizuri kabisa kupitia TV3 tu pekee. Mimi ni Fantastic Maka Bobo mkali mkongwe, niko na Asin Majengo hapa tukishirikiana moja kwa moja kupa tafsiri ya dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Mbeya Kwanza amekuwa na muendelezo mzuri sana akicheza katika uwanja huu, lakini pia ni moja kati ya timu ambayo imekuwa na nyakati bora sana. Bila shaka Copco Football Club wajipange na kuona ni kwa kiasi gani ambavyo wanaweza kukabiliana na Mbeya Kwanza wakiwa katika lango hili. Mbeya Kwanza wamevalia jezi za gold huku light blue. Tuone basi hiyo
Nafasi sasa hiyo Oscar Mwajanga cheza kwa Ramadhani Kapela. Haya sasa wanakaa vizuri Copco FC, bado iko kwao, imechezwa sasa mara nyingi, imeondoka katika nafasi bado sasa Chesco Mwansimba mama kuicheza kongeni kwake Pila Kelvin. Haya Edgar Mbembela mweka juu juu katika nafasi, gonga vizuri kichwa Copco. Haya ameiondoa mbali,
mchezo uliopita mbele ya Pamba Jiji, Arafat Adam tena kwenye track. Tuone basi atakwenda kufanya mambo gani hii leo haswa mbele ya Mbeya Kwanza.
nafasi hiyo sasa imewekwa, ameondoa vizuri kabisa walinzi wa kikosi cha Copco. Haya katikati ya uwanja amechezwa na Seleman Juma. Baraka mara nyingi amemchukua mtu kama alivyo, weka pasi ya ndani, imechezwa vizuri na walinzi wa Copco.
Sigwa Maka
Haya wameanza tena Mbeya Kwanza, weka kwenye njia ile, cheza vizuri katika nafasi, unaondoka, amewekwa sasa kumtafuta Kapela, Ramadhani Kapela amecheza, ameikosa ile. Mwamuzi anasema ni penalty. Ana ni offside.
amesema hakuna kitu baada ya mpira mzuri sana kudondoshwa ndani. Ramadhan Kapera, mchezaji ambaye amekuwa na mwendo sana mchezo uliopita dhidi ya Pamba Jiji, pia aliweka bao. Ni mchezaji hatari mwenye kasi, nguvu na maarifa pia anapoingia kwenye eneo la penalty box. Amejaliwa pia utu na
Umeanza Copco sasa. Cheza katika nafasi Copco. Haya imepitia na Kotecha. Kotecha anaweka mashine moja kwa moja, amepanga ile. Nahodha kikosi Kotecha.
mpaka hivi sasa, lakini amekuwa akifanya vizuri sana katikati ya uwanja, wakifanya turnover na kuanzisha mashambulizi ya haraka Mbeya Kwanza.
Cheza pasi Seleman Juma upande wa kulia ule sasa amebadilisha upande. Haya. Amefika vizuri Baraka mara nyingi, lakini mpira akurusha kuelekea katika lango, ameianza haraka haraka. Shafiki Laba. Cheza tena kwake Shafiki Laba. Cheza kwake Mohamed Katoto, amepoteza. Haya amekaa vizuri. Cheza Kilaba.
20 wakimkaribia Ken Gold ambaye ana alama 19 hivi sasa. Zote ni timu kutoka Mbeya, zimekuwa na wakati mzuri sana Kwenye mashindano ya msimu mpya NBC Championship League.
Na kama pia kikosi cha Copco watavuna alama tatu, maana Baraka mara nyingi upande wa kulia jaribu kuchekecha sasa. Baraka mara nyingi amefanikiwa katiza uwanja katikati, weka pasi ya mwendo, imeiweka sasa katika nafasi, anaingia, yuko nao, control yake imekuwa sio nzuri. Kevin Pila bado yuko nayo sasa. Pila Kevin Mwajanga, Selman Juma ameicheza, weka Mbembela, shuti mtoto.
Fanya jambo dakika za mapema kabisa, lakini katikati ya uwanja kumekuwa na shughuli pevu.
Haya sasa Rajesh Kotecha anacheza na Alafati Adam, weka kwa Kevin Pila, weka kwenye njia sasa. Alafati Adam anakimbilia boli, cheza ile ya kurucheza na Alafati amejonga moja kwa moja ndani sasa. Cheza Mwajanga Oscar, Chesco Mwasimba amecheza moja kwa moja, amecheza Segeja ameamua kucheza na Kotecha sasa katika nafasi. Rajesh dhidi ya Salumu Stopa. Rajesh Kotecha amecheza bado anafanikiwa kucheza. Oscar Mwajanga katika nafasi anasindikizwa vizuri, anaingilia mlinda mlango, amecheza lakini bado yuko juu. Luka kichwa kile, Alafati cheza Mgeta, Selman Juma. Haya sasa wanakaa vizuri, wanaondoka kikosi cha Copco. Yona weka pasi sasa kwa Rajesh Kotecha katika nafasi nzuri dhidi ya Salum Osman, ameweka pasi ya moja kwa moja, alicheza vizuri Mwajibe Mwansimba. Chesco ameinua juu juu katika nafasi kumtafuta Kipila, amegonga kichwa vizuri na Haule. Luka tena Katoto. Haya wanaondoa Copco lakini bado iko pale pale. Cheza Mbembela. Anacheza Alafati Adamu, amecheza moja kwa moja, amecheza nje leo. Fanya kazi mzuri Nzonge Mahmud. Pili kwenye mchezo na kona pili kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza. Amecheza Baraka mara nyingi moja kwa moja ametoka nje.
Zonge Mahmud inaweza
Haya amechezwa moja kwa moja limekwenda nje. Nafasi nyingine akiicheza ile Selman Juma anaichonga Kevin Pila moja kwa moja, Luka juu amecheza vizuri Copco. Haya sasa inagombaniwa, afanikiwa kuicheza nganywa tena. Cheza stopa Salum Osman amepoteza. Haya wanaondoka. Cheza pasi ya mwendo kwa Kikopco sasa anaondoka katika nafasi. Amegeuka amecheza lakini bado yuko kwenye njia. Ameamua kutoa nje ile. Ni wakurusha kuelekea katika lango la Kiko. Hapana, yule ni Abdulkarim Segeja. Imeanza sasa. Yona ule jaza ndani moja kwa moja ile. Ameondoa mbali Baraka mara nyingi. Haya wako na boli Copco. Mgeta amecheza moja kwa moja kumtafuta Segeja. Ameingia sasa Abdulkarim Segeja, amecheza vizuri na Kevin Pila. Ni kona ya kwanza kwa upande wa kikosi vizuri kabisa na Shafiki Laba beki wa kushoto wa upande wa kikosi cha Copco. Ngoja tuweze kuona. Haya Kilaba ni chonga ndani moja kwa moja, Luka juu vizuri, imechezwa tena na bado le ni kona nyingine kwa upande wa Shafiki Laba. Haya ni chonga tena Shafiki Laba chini kwa chini, ile imeunganishwa vizuri, imetoka nje ile. Copco. Haya imeanza moja kwa moja katika nafasi ile, amecheza vizuri mlinda mlango. Cheza katika nafasi sasa, Mbeya Kwanza anaondoka, ameondolewa ile. Haya Kevin Pila anaujaza ndani katika gonga kichwa tena ile. Wanakaa vizuri sasa, cheza Katoto Mohamed imetolewa nje.
kipindi cha kwanza mpaka zile dakika 90 kutamatika.
Haya amecheza katika nafasi, anakimbiliwa vizuri kabisa, anailinda vizuri Mgeta, fanikiwa sasa. Anaicheza Kapela katika nafasi, weka michezo bado inalindwa pale, michezo tena katika nafasi, weka moja kwa moja, imetoka nje ile. Baraka mara nyingi alifanya yake, lakini amekaa vizuri walinzi wa kikosi cha Copco.
Ni kona ya nne ya mchezo kwa upande wa Mbeya Kwanza.
Haya Kevin Pila jaribu kuchekecha, weka kosi ya ndani kabisa, michezo kwa kichwa ile, michezo wavuni. Ramadhani Kapela amecheza wavuni moja kwa moja, anaitanguliza kikosi cha Mbeya Kwanza.
Ramadhan Kapera alichoalisha Pamba Jiji ndicho ambacho anakuja kualisha hapa Copco Football Club katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Bao la kwanza wanaandika Mbeya Kwanza wenyeji wa mchezo, lakini pia ni bao la kwanza katika msimu huu raundi ya 9 hii. Ramadhan Kapera mchezaji ambaye amekuwa na nafasi nzuri sana na nafasi bora sana kwenye kikosi hiki, ana tu pale anaangalia ni kwa kiasi gani mambo yamekuwa magumu. Zongwe Mahmudu, bao la kwanza anaandikisha Ramadhan Kapela, na amejaliwa utu na utulivu, akienda kupewa pongezi pale kwenye benchi la ufundi. Makama Luis anasema bado hatujamaliza, bado ndo kwanza tumeanza. Dakika 45 za kwanza hizi zinakuwa ngumu zaidi kwa Copco Football Club.
Ilikuwa ni cross nzuri ambayo ikipigwa na Kevin Pila kutokea katika upande wa kushoto. Alichoamua kukifanya Ramazani Kapela ni kwenda kugonga kichwa tu moja kwa moja kutumbukia katika wavu wa mlinda mlango Zonge Mahmudu. Tazama ilivyokuwa, Kevin Pila alichonga, Ramazani Kapela kaigonga kichwa, Zonge Mahmudu ikawa amempita moja kwa moja bao la kuongoza. Mashabiki kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza hao sasa wakiwa wanashangilia kabisa kwa ngoma hiyo. Leo amekuja kiutofauti kabisa, wakazi wa mkoa wa Mtwara wakiwa na shauku kweli kweli kuhakikisha Mbeya Kwanza inapanda ligi kuu ili uwanja huu pia upate nafasi ya kuweza kutumika na klabu kubwa kutoka katika ligi kuu Tanzania bara. Haya, wanaondoka sasa Mbeya Kwanza. Ramazani Kapela weka kwenye njia kwake Arafati Adam, ataiwai. Amefika kwake Arafati Adam. Cheza katika nafasi. Arafati Adam weka cross ya ndani moja kwa moja, kamata vizuri Zonge Mahmud.
Wako na kasi kweli kweli ya mchezo.
Cheza moja kwa moja sasa Kasa wa Kihumbi. Baraka mara nyingi weka kwenye njia sasa kumtafuta Ramazani Kapela, mfungaji wa bao la kuongoza mpaka sasa. Imefika kwake dhidi ya Kiumbi. Imecheza katika nafasi, ni kona.
Wapi ambapo anaweza kumkaba? Kona hiyo ya nne tuione basi.
Cheza Ken Pila, kona hiyo moja kwa moja. Haya sasa nakimbilia vizuri na Edgar Mbembela. Fanikiwa kucheza Edgar Mbembela sasa ameweka kwake Arafati Adam. Kamua mtu vizuri Arafati Adam. Haya yuko nayo, weka ndani katika nafasi. Ramazani Kapela amecheza, bado alicheza vizuri. Imemtoka mlinda mlango lakini yuko chini Mahmud.
Live kabisa kutoka Mtwara hapa unapata vitu hivi, chakula cha macho kizuri kabisa katika mji mzuri kabisa huu wa Mtwara. Tunakupa vitu vizuri na ladha tofauti tofauti, tunakutoa uwanjani baada ya kuona burudani nzuri, lakini pia tunakuleta nje uweze kuona umaridadi na uzuri nadhifu kabisa wa mji huu wa Mtwara. Ona
Wanamshangilia mlinda mlango wa akiba mashabiki ya kikosi ya Mbeya Kwanza wakazi wa Mtwara. Kwa upande wa kikosi cha Copco. Haya anaichonga moja kwa moja, Luka juu katika nafasi, michezo ameondolewa, bado iko juu ile. Lindwa vizuri, cheza kwa kichwa ile Mbembela. Kona nyingine kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza, ni kona ya 4 kwa upande wa kikosi cha Copco. Mbeya Kwanza nao pia akipata nafasi ya kucheza kona 4. Alipotea mlinda mlango Isaa Mwajibe, lakini walifanya vizuri walinzi wa kikosi cha Mbeya Kwanza, naye pia yuko chini akionyesha ishara kupata majeraha. Isaya Mwajibe naambia weke boli vizuri. Haya, inachongwa tena kona moja kwa moja, Luka tena kichwa ile, bado katika nafasi anaicheza. Ni mpira wa adhabu kuelekea kwa Copco, aliinua. Haya, amecheza Yeo, Luka kichwa vizuri kabisa, cheza tena, bado iko juu juu ile. Segeja Katoto cheza katika nafasi, anaondoka sasa, yuko nao sasa Kayombo. Kayongo sasa anageuka, weka pasi ya mwendo, amefika kwa Kiona Aula, mama kucheza na Mohamed Katoto. Kaa vizuri Edgar Mbembela, weka uzuizi wa Chesco Mwasimba. Arafati Adam sasa ameipokea, amewekwa chini, ni mpira wa adhabu.
sana wanapopata mpira na kufanya haraka sana kufanya mashambulizi tofauti na Copco Football Club.
Haya, amewekwa katika njia sasa, katika nafasi hiyo, fika vizuri Kevin Pila, weka tena cross ya ndani katika nafasi, cheza mlinda mlango ametoka nje ile.
Kuna kumkadiria sijaona.
Haya, nafasi hiyo Chesco, hapana, sasa ameweka vizuri kabisa Edgar, poteza nafasi hiyo. Shafiki Laba, punguza mtu vizuri Shafiki Laba, cheza pasi ya mbele sasa Rajash Kotecha amewekwa chini na Seleman Juma anaondoka. Edgar Mbembela weka pasi ya mwendo ile, ni kama ameugawa mpira. Haya, imeanza sasa Kiumbi Yona, geuza mtu vizuri kabisa, mlinzi wa Mwando wawe ameiondoa mbali sasa. Cheza Seleman Juma, Kevin Pila kwa mguu wa kushoto anijaza ndani tena katika nafasi hakuna mtu. Haya, Chesco Mwasimba, Mwasimba ameicheza nje.
Chesco Mwasimba amekosa utulivu kwenye maeneo yale. Ametupa mpira juu ule. Kilikuwa ni nafasi nzuri tena kuandikisha bao, lakini hakutumia vizuri nafasi ambayo ameipata.
Katika peji zetu za mitandao ya kijamii TV3 TZ ndani ya Instagram, TV3 Tanzania, Facebook, TikTok na Twitter ambayo kwa sasa inafahamika kama X. Follow kwenye peji zetu upate nafasi ya kuweza. Haya, sasa nafasi imewekwa juu juu moja. Haya, imeanza Seleman Juma sasa. Rashid Ramazani Kapela. Juma Selemani ameichonga ndani hiyo. Bado iko juu. Luka kichwa Yona. Kevin Pila anajaribu kuingia ndani, Kevin Pila zuia vizuri Rajesh Kotecha. Haya, yuko na boli, cheza na Yona. Cheza mbali Yona sasa kumtafuta Segeja Abdul Karim. Yuko nao Kevin Kayongo. Cheza pasi ya nyuma, kaa vizuri Mgeta.
Yona ameicheza. Cheza vizuri. Haya sasa Ramadhani Kapela kwa beki dhidi ya beki mmoja. Ramadhani Rashidi Kapela sasa. Shafiki Laba. Ameanza haraka haraka. Cheza kwa kichwa. Katoto Mohamed. Segeja. Jaribu kukatiza katikati ya uwanja sasa amewekwa chini. Na Baraka mara nyingi ni mpira wa adhabu kwa wachezaji wake. Haya ameichonga Kilaza sasa katika nafasi Kilaba. Geuka vizuri sasa Mohamed Katoto. Anaichonga ndani Mohamed Katoto sasa katika nafasi, luka juu vizuri. Yuko chini, Baraka mara nyingi anaicheza imeondolewa mbali ile.
Pande mbalimbali za uwanja mbele amekuwa na nafasi nzuri sana kucheza partnership nzuri sana kule mbele, kutengeneza pia nafasi kadha, lakini kuzitumia zimekuwa si ufanisi mkubwa.
Haya. Kayongo kwenye umiliki. Naondoka vizuri sasa Kilaba. Kaa vizuri Selman Juma amerudisha ndani ya mchezo. Haya sasa Rashid Ramadhani Kapela anaondoka na boli dhidi ya mabeki wa yuko Kilaba, yuko Washa. Haya anafanikiwa kuicheza, gonga kichwa, merudi tena kwa Kibaraka mara nyingi upande wa kulia, weka maji ndani sasa katika nafasi kumtafuta Oscar Mwejanga, pokea vizuri kwa kifua chake, amecheza vizuri Mgeta, bado sasa anaondoka. Alafati Adam jaribu weka cross ya ndani, Alafati Adam luka vizuri Mwejanga, ameondoa mbali mabeki kikosi cha Copco. Haya zamu yao, naondoka katika nafasi sasa. Haya amecheza Baraka mara nyingi mbali, luka juu kichwa kile, Edgar Mbembele. Imeanza na Kilaba, cheza pasi ya nyuma ile kwake Washa, ameachiwa sasa Sumbi, jezi nambari 12 mgongoni, kiungo huyo.
Pasi nyingi sana ambazo ni salama, lakini pia imewawia rahisi zaidi walinzi wa Mbeya Kwanza kuziondosha kwenye mstari wa hatari. Tuone basi movement ambazo anaendelea kuzifanya, kwani kwa wakifanya movement ambazo pia hazikuwa na sababu ya msingi. Ramadhan Kapera
Haya Ramadhani Kapela na boli sasa, anajaribu kuingia ndani zaidi, kutana na ukuta ule wa Washa. Haya sasa Seleman Juma weka pasi ya chini kwa chini kabisa, amefika katika. Haya imeanzwa, yuko nao Mengi Kiumbi, cheza na Kilaba, maweka mbele sasa katika nafasi, miliki vizuri Copco, naingia ndani. Haya Kayongo lazimisha, kaa vizuri Salu.
zipo mpaka hivi sasa.
Haya mabadiliko hayo amemfanya kuingia kwa Samuel Godfrey Upala, ameingia kwenye mchezo. Haya ameanzwa Kayongo, amewekwa chini, bado anaingia katika nafasi,
Tutazungumza nini kona hiyo ya sita?
kwa katika njia, kamata vizuri Isaya Mwejibe. Haya Oscar Mwejanga weka ndani, Seleman Juma kaa vizuri Kiumbi, inarudishwa alipotoka sasa kumtafuta Oscar Mwejanga. Kaa vizuri Oscar Mwejanga katika njia, amejikia katika nafasi, Ramadhani Kapela, Kapela amemchukua mlinda mlango, amewekwa chini ile penalty. Ni penalty. Ramadhani Kapela akiwa na garagara chini, amefanyia madhambi na Mohamed Hussein Aziz. Inakuwa ni penalty kuelekea katika lango la kikosi cha Copco. Hizi pekee kwa asilimia kubwa kwa upande wa kikosi cha Copco. Ngoja tuweze kuona. Haya, Ramadhani Kapela amecheza wavuni. Ramadhani Kapela amecheza wavuni. Penalty nzuri upande wa kushoto wa Ramadhani Kapela, upande wa kulia wa Mohamed Aziz, pelekea kupatikana kwa bao la pili kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza. Yule yule mbaya wao Ramadhani Kapela akionyesha ishara ya peace, amani na upendo kwa wakazi wa Mtwara. Mwanzo mzuri kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza.
Na Ramadhan Kapera anaandika bao la pili kwa upande wa Mbeya Kwanza na anaendelea kuhakikisha ni kwa kiasi gani ambavyo anaweza kuondoka na alama tatu katika uwanja wa Nangwanda. Sijaona scoreboard inasoma 2-0 mpaka hivi sasa. Hizi si hadithi za Chachale na Mlanje wala hadithi za Mua kuzamisha meli. Hizi ni hadithi za Ramadhan Kapera kwenye NBC Championship League baada ya kuandikisha goli la pili la uongozi kwa upande wa Mbeya Kwanza. Tuone basi Mwalimu Makama Luiz atalinda vipi ushindi wake, lakini pia kufanya namna za kuongeza bao pengine.
Haya, alifanyiwa madhambi yeye mwenyewe Ramadhani Kapela na mlinda mlango Mohamed Aziz baada ya kupokea pasi nzuri kutoka kwa Oscar Mwejanga, kapelekea mkwaju wa penalty kupatikana na amefunga Ramadhani Kapela akiweza kufunga bao la pili kwenye mchezo kwa upande kosi ya Mbeya Kwanza, lakini pia akifunga bao la pili upo wa kutosha kwa upande wa Mbeya Kwanza kuongeza mabao. Bado muda upo kwa Ramadhani Kapela kutafuta hat-trick ya kwanza kwenye msimu huu katika michuano ya NBC Championship League kwa upande wake. Mshambuliaji wa zamani kosi cha EF Majimaji ya Songea, lakini pia na Kagera Sugar na KMC pia akipata nafasi ya kucheza. Haya sasa Kilaba anakaa vizuri. Miliki boli Kilaba. Pia toka nje ni wakurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza. Sumbi katikati ya uwanja amewekwa chini, ilinyeswa Sumbi. Kadi ya kwanza manjano ikionyeshwa kwa mfungaji wa mabao Ramadhani Kapela. Kadi ya manjano ikionyeshwa kwa Ramadhani Kapela, mfungaji wa mabao ya kuongoza kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza baada ya kufanya madhambi kwa kiungo Sumbi kwa upande wa kikosi cha Copco FC. Haya, mpira wa adhabu wa Shafiki Kilaba kijiandaa kucheza. Anacheza Kilaba chini kwa chini ile. Kaa vizuri Masimba bado. Imeondolewa sasa, anaondoka. Yuko na boli sasa ule. Amehamisha uwanja lakini bado kaa vizuri. Haya, pasi ya mwendo Rajesh Kotecha. Kotecha weka katika nafasi bado amenyang'anywa. Kaa vizuri Chesco Mwasimba. Seleman Juma kwenye umiliki. Haya, pasi imehamisha uwanja, amegawa mpira. Kayongo weka katika nafasi kwa Kiona, weka pasi ya ndani kabisa. Luka kichwa amekosa nafasi ile. Sageja. Haya, Chesco Mwasimba gonga kichwa Ramadhani Kapela. Kiyumbi amekaa sawa, Mengi Kiyumbi cheza na Kisumbi. Haya, amenyang'anywa boli, anaondoka tena. Cheza Kilaba. Meungwa sasa Sumbi, weka takoni nzuri ya umiliki. Kaa vizuri Mbeya Kwanza, anaondoka sasa Selman Juma. Haya, tola mpira nje, ni wakurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza.
Namna wanaonekana Copco Football Club kurejea mchezoni sasa. Wameonekana kupata kasi na mwendo wa kuweza kufanya mashambulizi, lakini bado ujenzi wao wa nafasi si mzuri na hawana ujenzi mzuri wa nafasi mpaka hivi sasa. Lakini pia kuna wakati unamuona Rajesh Kotech anashuka sana chini kuja kufanya tracking back na kukokota mpira kwa muda mrefu na kukosa usaidizi wa wachezaji wenzake. Hii imekuwa ni shida kubwa ambao wako nayo hii leo Copco Football Club, lakini pia amekuwa akitumia flank sana pembeni ya uwanja, lakini cross nyingi ambazo amekuwa akicheza hazina ufanisi mkubwa katikati ya uwanja.
Kaa vizuri Mbeya Kwanza, wanachanga tena karata Copco. Suleiman Juma anaingilia mchezo, miliki vizuri. Haya, poteza pasi kwa Rajesh Kotecha. Kotecha na boli nahodha kikosi. Inalindwa vizuri na Oscar Mwejanga, amerudi nyuma. Toa nje, ni mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza. Kilaba cheza mbali, bado hajaondoka katika nafasi. Kaa vizuri Kayongo. Ni mpira wa adhabu kuelekea katika lango. Wachezaji wanasema ni mpira umeshikwa ukiwa ndani. Umeshikwa ukiwa ndani, lakini ni mwamuzi Isaa Mwajibe. Segeja amecheza moja kwa moja avuni. Abdul Karim Segeja moja kwa moja wavuni ameichonga ikimshinda Isaa Mwajibe. Anawanyamazisha mashabiki wa kikosi cha Mbeya Kwanza. Bao la kwanza kwa upande kikosi cha Copco FC.
Abdul Karim Segeja anaandika bao la tano katika msimamo wa wafungaji NBC Championship League. Isaya Mwaijibe pale Uendi brother. Ilikuwa ni mbali, engo nzuri ambayo amechagua kupiga Abdul Karim Segeja. Bao zuri pia ambalo amefunga, pengine kuwarejesha kwenye track, kuona ni kwa namna gani ambavyo anaweza kufanya comeback hapa. 1-0 inasoma hivyo scoreboard katika uwanja huu wa Nangwanda sijaona mkoani Mtwara. Kipindi cha pili, lakini magoli yote ambayo ya kwanza akifungwa na Ramadhan Kapera, goli moja kwa upande wa Copco Football Club likifungwa na Abdul Karim Segeja.
Haya sasa nafasi Kaa vizuri, ni mpira adhabu kuelekea katika lango la kikosi na Yusuf Mgeta. Pasi ya mwendo sasa hiyo Yona imechezwa sasa moja kwa moja inakwenda kutoka Mohamed Aziz, gonga kichwa Baraka mara nyingi meiondoa mbali sasa hiyo toka nje na kurusha kwa mabadiliko yakifanyika kwa eneo la ushambuliaji kwa upande kikosi cha Copco FC.
Tuone basi mabadiliko hayo ambayo ameyafanya Mwalimu Venance Kazungu yatakwenda kutoa tafsiri gani haswa ndani ya dakika hizi na kupata alama walau moja katika mchezo huu wa away. Lakini pia anaonekana kupasha misuli. Tuone basi dakika hizi zitazungumza nini ambazo zimesalia.
Haya, nafasi imewekwa sasa katika njia hiyo, Copco anaondoka na mwendo. Haya, imechezwa tena, ameianza sasa. Geuka upande wa pili, imechezwa tena nje tena kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza. Shafiki Laba ameianza tena, Mohamed Katoto shindana nguvu pale na Chesco Mwasimba. Katoto cheza vizuri, Chesco Mwasimba ameiondoa mbali, Suleiman Juma. Mabadiliko yanaenda kufanyika upande kikosi cha Mbeya Kwanza. Luka juu moja kwa moja amechezwa Abdulkarim Idi sasa cheza tena, amekiwa kazi kazi ile ni faida kwa upande wa kikosi.
Nzuri na hata umaliziaji wao si mzuri. Amekuwa akifanya jitihada mbalimbali Rajesh Kotech, lakini pia hakuzikuzaa matunda. Lakini kwa upande wa Mbeya Kwanza amekuwa akitengeneza nafasi, lakini matumizi ya nafasi hayo si mazuri. Kwenye nafasi nyingi ambazo wamezitengeneza wametumia nafasi chache tu.
Haya sasa anaondoka na Oscar Mojanga. Oscar Mojanga afanikiwa kupenya, weka cross ya ndani ile, bado katika nafasi. Haya, Manzi kamua mtu amedondoka mwenyewe. Wanaondoka sasa kikosi cha Copco. Kaa vizuri Chesco Mwasimba. Bado weka ndani. Manzi amecheza Abdulkarim Idi. Kamua mtu vizuri Baraka mara nyingi.
Lakini kwa upande
Haya, amechezwa Kapela Luka juu bado, weka moja kwa moja Abdulkarim Idi imechezwa. Haya, wanaondoka sasa, weka Yona katika nafasi, wanaondoka, chezwa nje ile, bado ameingia tena mchezo ule ni Yao Francis. Yona anaanza haraka haraka, cheza katika nafasi, ameinuliwa moja. Haya, chonga kuona hiyo Kilaba, Luka juu, Salum Osmani stopa, Andrea Mengi Kiumbe anapoteza boli. Manzi Ahmed Manzi cheza kibuyu kile, fanikio ni kwa upande kikosi cha Copco. Haya sasa cheza mfungaji wa bao la kuongoza la kusawazisha kwa upande kikosi kinapoteza nafasi sasa, anaondoka, wekwa mtu chini, Kilaba anaichonga moja kwa moja ile imeteka nje wewe Beto anaiona Mohamed Katoto, iona tena Mohamed Katoto, weka 1-2 naiona fanikiwa kucheza ya kwanza, aenda kuchonga. Haya, pira amechonga katika nafasi, cheza vizuri mlinda mlango. Haya, gonga tena kichwa katika nafasi, kamata vizuri mlinda mlango. Katikati ya uwanja sasa, Mbeya Kwanza tengeneza nafasi kwake Abdulkarim Idi. Ujiwekea katika nafasi Abdulkarim Idi amejaribu kuingia ndani, weka shuta moja kwa moja Bendio Jacobo. Fanya madhambi yale. Kwa tafsiri ya mwamuzi msaidizi nambari 1 Milaji Kaniki alifanya madhambi Abdulkarim Idi dhidi ya Muhando Asha. Haya, Sumbi ameicheza mbele sasa katika nafasi, Luka juu kichwa kile. Mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha anaicheza mbali sasa Salum Osman stopa, Luka kichwa Mgeta. Aondoka sasa Hussein Suleiman. Jaribu kucheza pasi ile sasa kwa Kiona Haule. Imekaa vizuri Kevin Pila. Yusuf Mgeta mkongwe. Cheza na Muhando Mwasha. Rudi tena kwake. Haya, wanaondoka na boli sasa ni Johnny Kasanzu. Imeondolewa sasa. Benedicto Jacob anaipokea vizuri kwenye himaya yake. Chesco Mwasimba geukia kwao. Cheza vizuri sasa Mbeya Kwanza anaondoka Ni Kevin Pila yule ameiweka mbali zaidi kumtafuta Benedicto Jacob, afanikiwa kucheza. Mondoka sasa katika nafasi Benedicto Jacob anaamua kuicheza mbali haraka haraka sasa ile Luka kichwa Chesco wanaondoka sasa. Sumbi weka pasi ya mwendo wa juu ile. Weka shuta chini kwa chini imetoka nje ile. Wanalaumiana walinzi. Kiungo mwa Simba na Baraka mara nyingi nahodha kikosi wao wenyewe wakilaumiana kwa namna ambavyo wameachia nafasi hiyo ya kutengeneza shambulizi, lakini bado haikufua dafu kwenye eneo la mlinzi Isaa Mwajibe. Sasa anamwachia golikick azipige Salmu Osmani Stopa kwa nguvu yake. Cheza mbali Salmu Osmani Stopa, yunga na Abdulkarim Idi. Dakika 90 za mchezo zinakamilika. Mapinduzi ya kisoka akipata nafasi ya kuweza kuwatazama mubashara kabisa kupitia TV3. Mtanange mkali kabisa wa mzunguko wa 9, Mbeya Kwanza wakipata idadi ya mabao ya ushindi ya 2-1 dhidi ya kikosi cha Copco.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.